Mimi nilikuwa naongea juu ya siasa na mambo ya fitina, lakini yeye alisema oh, atakimbia msikiti, atakimbia madrasa. Nio masajidka ciyaar ha keenin. Dhegeyso, masajidka ciyaar kada ha keenin. Sisi tuko kwa siasa. Mambo ya kukimbia msikiti imetoka wapi? Eh? Ama madrasa ya Mama Khadija. Wacha tuchape siasa vile inavyotakikana. Na mimi bado niko kwa hiyo mission. Juzi nilisikia, unajua yeye baada ya ile matamshi yangu aliita watu, akaita jamii yake, akasema Abdul Haji anatupiga vita. Ile mimi niko vita na mtu mmoja, siko vita na jamii mzima. Miaka 3 huyu mtu amekuwa akitufitini, akitupiga vita sisi kama vijana ya Yusuf Haji. Miaka 3 na hatujasema kitu. Hatujaita Samawadhal tukasema tunapigwa vita. Hatujaita Aulihan tukasema kujeni mtusaidie Samawadhal tunapigwa. Ni mtu mmoja alikuwa anatupiga vita, na sisi tunapiga vita mtu mmoja, Sultan Hasid. Na ni kweli hatujaona hasidi kama yeye. Amekoroga familia ya Samawadhal mpaka amechangia watu kuleta sultan mwingine. Nasikia pia yenyu familia yenyu Aulihan anakoroga. Familia Audha kenyewe amekoroga, alafu anarudi kwao kuambia yeye ndo anapigwa vita. Wacha Garissa amekwenda mpaka Wajir. Paka wacha niwaeleze. Safari hii kama ni mbaya, kama ni noma, tutapelekana na yeye. Nataka nimalizie kwa kushukuru sana familia ya Aulihan. Mimi nimefurahi sana leo na nimejifunza mengi. Leo ndo nimejua Turade ni first born ya Aulihan. Na Abokor Ade ndo first born. Na nimefurahi leo kuwa hapa kujumuika na nyinyi. Na unajua first born ya family lazima waheshimiwe, si kweli? Na mimi nitawahakikishia inshallah, nikikuwa governor lazima nitaheshimu first born vile wanafaa kuheshimika. Nataka niwashukuru sana na niwaeleze ya kwamba Garissa hii Sultan Hamud ndo gesi number 1. Maanake amesimama imara na amesema, na mimi nimesema mara mingi, ile Balan Aulihan waliandika na Samawadhal ilikuwa ni wazee walikaa pamoja. Mimi sikuwa kwa hiyo mkutano. Sheikh Gabo, Mzee Gabo, mimi nilikuwa kwa hiyo mkutano? Mimi sikuwa, mimi nilikuja kujua baadaye. Lakini Gedi ya Aulihan wamesimama imara, wakasema tuko na Balan na Samawadhal, lazima tuwarudishie mkono. Mimi nasema asanteni sana. Hii siasa ni leo unijenge, kesho nikujenge. Na mimi mkinijenga kama familia ya Aulihan, mkinijenga, na wahakikishia ya kwamba nikimaliza muda yangu, hata mkisema wewe umefanya miaka 5 tunataka kupatia mtu mwingine, mimi nitasikiza Aulihan vile watakavyosema.
Na Aulihan ule ambaye wataleta kama gavana wa kunirithi mimi, na wahakikishia kitu. Mimi nitamshika mkono, nitamjenga, nitamtumia nguvu zangu binafsi na nguvu ya serikali ya kumwingisha huyo mtu ambaye Aulihan wanataka. Kwa ajili siasa ni hivyo. Leo unijenge, kesho unajenga mwingine. Lakini nimesikia na vitu mingi tunafaa mara nyingine tutumie akili yetu. Kama familia wako na kitu na iko ndugu wawili, ndugu mmoja anasema hii wacha tugawanyane na wenzetu, na ndugu mwingine anasema hapana, hii ni yetu tu, tubaki naye. Nani ako sawa na nani ako makosa? Ule mwenye anasema tugawanye ndo ako sawa, kwa ajili anafuata dini ya Kiislamu. Lakini ule ambaye anasema ni sisi peke yetu tu tutashikilia, hiyo ni makosa. Na pia mtu akisema hivyo, na hapa Garissa tumeambiwa mara mingi, Garissa ni sambusa, si ndio? Sasa wengine wakisikia mtu anaongea hivyo, atasikia namna gani? So siasa sasa ile tunafanya siasa, tujue watu wakishirikiana na wasaidiane ndio maendeleo yanaweza kupatikana. Mimi nataka kuhakikishia, si nimesema inshallah mimi nikiwa governor, inshallah Mwenyezi Mungu akitujalia, nitahakikisha kama governor nimerudishia mkono Aulihan. Lakini mujue kitu moja, wakati hiyo pia nitahakikisha ya kwamba jamii ya Aulihan wako na midnimo, wameshikana. Na ule ambaye Aulihan watakuja kuniambia anajaribu kufitini kati ya family ya Aulihan na kuwagawanya, hata nyinyi msijisumbue. Mimi nikiwa governor nitamkula kichwa. Watu muarrad yote nitarudisha kwa familia yenu nikiwa governor. Na hivyo ndio inatakana watu wanyoroshwe, kwa ajili sisi tunataka hii coalition ikuwe na umoja upande yote mbili, upande ya Samawadhal na upande ya Aulihan. Wacha nisiseme mengi. Mimi leo ninawashukuru sana, ninasema asanteni sana, shukran kwa vile hivyo mlivyokaribisha. Na nataka nimalizie kwa kusema sisi kama wakazi wa Garissa tunaomba tuunge mkono Rais Ruto, Rais wetu William Samoei Ruto. Ikikuja uchaguzi ya 2027 tumuunge mkono. Tumekubaliana? Kwa hiyo nione kwa mikono, two term, two term, two term. Asanteni sana, nimewashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awabariki Garissa County na Mwenyezi Mungu awabariki nchi yetu ya Kenya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.